Sasa hivi kuna hali ya taharuki. Taharuki ni kwa sababu mnajua vile uchaguzi ulienda, na badala ya walioko hawa bwana bottom up speaker, mwambie ndugu yangu William Ruto, nchi ashike pamoja, asiwe kwamba anataka hata kurig elections ya 2027 kabla ya kufika huko. Naona hii kazi ya makamishna hii inaweza kuleta shida, lakini tufanye vile tufanye one time IPPG. Watu wasiwe wakati huu Wakenya wana shida ya njaa, si ni kweli? Mvua ndio hii, padris, papasta wako hapa, ombeeni Mungu azidishie watu mvua. Bei ya chakula iko juu. Hawa bottom up speaker walisema wapatiwe one year watateremsha bei ya unga. Hii mambo inahitaji zote tukiwa pamoja, sio mtu mmoja. Na sisi tuko tayari kama wana Wiper kushikanisha nchi. Hii ndio kazi yetu. Hatutaki nchi iende kando, lakini pia hatutavumilia watu waanze udikteta. Udikteta ni kitu kibaya. Nchi hii tumetoka mbali sana. Lazima kila mtu ajue anamhitaji kila mwenzake.